Mpenzi msikilizaji wa Uzima Wako TV, ni muda mtulivu sana huu ambapo unapata kuisikia sauti hii. Mpendwa, leo ninataka tujikumbushe jambo fupi tu ambalo ni la muhimu kwako na kwangu kama wanadamu tulioumbwa na Mungu, nalo ni hili ya kwamba ni je, umefikia kiwango gani cha kuweza kumwamini Mungu wa mbinguni na hata kuwa na muda wa kufuata maelekezo yake ambayo ameyatoa kwako wewe mwanadamu? Mungu ndiye ambaye ameumba kila kitu. Mungu ndiye aliyekuumba. Mimi na wewe hatukujitokeza tu, si matokeo ya nyani au mabadiliko ya viumbe fulani, bali kwa uhalisia na uwazi na ukweli, mimi na wewe tumeumbwa na Mungu ambaye huyu Mungu ni mkuu na wa ajabu, ambaye hata wewe ukitaka kutafakari juu ya huyu Mungu ni wazi kabisa akili yako inashindwa na inakuwa na ukomo. Lakini tunaweza kujifunza na kumfahamu Mungu kupitia vitu ambavyo tunaviona. Angalia sayari dunia ilivyoumbwa. Jiangalie wewe mwenyewe ulivyoumbwa. Lakini angalia historia la chimbuko la mwanadamu. Wewe hapo ni kizazi cha ngapi? Toka baba yako azaliwe, babu yako azaliwe, babu yake na babu yako azaliwe. Ni hakika unaona ya kwamba ni mbali sana Mungu alikokutoa, na wewe alikufahamu toka misingi ya kuumbwa kwa dunia. Binafsi ninapokaa na kujiuliza ni wapi Mungu amenitoa? Kumbe mimi Mungu alinifahamu toka sijazaliwa. Hata we mpendwa, kumbe Mungu alikufahamu toka hujazaliwa. Hivyo una sababu, nina sababu ya kudumisha tumaini kwake, ya kumwamini huyu Mungu aliyenijua kabla sijazaliwa. Unapaswa kumwamini huyo Mungu ambaye alikufahamu toka kabla hujazaliwa. Alikujua na mikononi mwake amekuchora. Mpendwa, nimependa nikupe tafakari hili ambalo likujaze matumaini ya kwamba endelea kusimama na Mungu katikati ya hizo changamoto zako, katikati ya hayo mashaka yako. Hebu dumu kumtegemea Mungu tu, endelea kuwa karibu na yeye, usimwache, usimwache. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Haki yako yapochelewa, amini tu ataitimiza. Mungu akubariki sana. Mungu ni mkuu na mweza wa yote.